Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea katika lebo ya Wasafi, Wasafi Classic Baby, nazungumzia WCB. Huyu hapa si mwingine bali ni Mbosso Khan. So ni kwamba bwana Mbosso amekuwa gumzo kweli kweli mpaka katika media tofauti tofauti. Nazungumzia media pinzani ya Wasafi, nazungumzia media ya CLOUDS. So moja kati ya matajiri au mabosi wa media hiyo hapo ya CLOUDS Media Group CMG, ambaye si mwingine bali ni Joseph Kusaga. Siku chache tu zilizopita ilikuwa ni siku yake ya birthday, nazungumzia siku mbili tu zilizopita ilikuwa ni birthday yake, na alikuwepo pale CLOUDS akiwa kama moja ya viongozi waendeshaji wa media hiyo. Sasa mwishoni, wakati anamalizia interview pale CLOUDS, aliulizwa kwamba ni ngoma gani ipigwe kwa ajili ya kusindikiza siku yake hiyo special kabisa ya kuzaliwa, au ngoma gani ipigwe ambayo yeye atajisikia vizuri kabisa. Ni kwamba yeye Joseph Kusaga alifunguka bila kusita kwamba yeye anamkubali sana Mbosso, japokuwa tunafahamu kabisa kwamba ngoma za WCB sio nyingi sana huwaga zinachezwa pale kwa kipindi kirefu sana sasa hivi kutokana na kwamba hakuna maelewano mazuri kati yao. So bosi huyo bwana alipo request hiyo ngoma, of course ilipigwa ngoma ya Mbosso.
Okay, labda nyimbo gani ambayo pengine tungekupigia ungeona kwamba leo inakamili inasherehesha vizuri?
Naam.
Aha.
Mimi ukinipigia Mbosso nitafurahia.
Okay.
Yeah.
Haya, sisi tunakushukuru sana, tutakupigia nyimbo yako.
Asante sana.
Ya, huyo hapo alikuwa ni Joseph Kusaga akizungumza kwamba yeye anampenda sana Mbosso. Kwa hiyo hivyo basi iwapo kama wakipiga ngoma ya Mbosso atafurahia sana.
Ule siku yako ya kuzaliwa.
Ni ukweli nampenda Mbosso sana.
Aha. Okay, labda nyimbo gani?
Ya, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ni kwamba Mbosso bwana akapigwa pale CLOUDS kutokana na request ya boss mwenyewe kabisa, namzungumzia Joseph Kusaga. So boss wa CLOUDS Media Group Joseph Kusaga alipoulizwa apigiwe nyimbo gani kwenye siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni siku hiyo hapo ya siku mbili zilizopita, alidondosha jina hilo moja kwa moja. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue, jinsi gani Mbosso alivyokuwa anakubalika mpaka na watu wa makamu ya juu kulingana na style yake ya mziki na vitu vingine kama hivyo, mpaka bosi wa CLOUDS ame request ngoma yake pale na ikapigwa bila kipingamizi. Weka maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao kama hizi. That's it, your boys out.